Nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kucheza mechi salama na kumaliza salama na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, nichukue nafasi hii kuwashukuru wachezaji wangu kwa kazi kubwa walioifanya kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu. Mechi ilikuwa ni nzuri, mechi yenye ushindani, lakini mwisho yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kupata hizi alama tatu.
Lakini pia Kapombe anafunga bao. Pengine uwepo wa Saido kwenye kikosi chako leo umeongeza nini? Kwa sababu tumeona kwamba timu ilikuwa inacheza kwa utulivu na kujiamini zaidi.
Nilishasema toka awali kwamba Saido ni mmoja kati ya wachezaji wazuri, ana experience ya kutosha, uwezo wake ni mkubwa. Kwa type ya timu yangu na wachezaji nilikuwa nayo, alikuwa ni mtu muhimu sana. Ukimwona kwa kipindi kifupi amekop na ameonyesha uwezo wake nini na thamani yake kwenye timu. Namshukuru kwenye hilo, lakini yote kwa yote tunaendelea kujipanga na mchezo mwingine kwa sababu tunazidi kuitengeneza timu kwa ajili ya mechi zilizoko mbele yetu. Hilo ndilo kubwa.
Ushindi wa goli 7-1 ni statement mmeiweka kwenye ligi. Naomba kujua unadhani Simba imerudi kwenye mbio za ubingwa au ni ushindi kama ushindi mwingine?
Nilishasema toka awali, ligi ni kama marathon. Kwa hiyo sisi bado tuko kwenye race mpaka mchezo wa mwisho ndio tutakapoamua. Lakini yote kwa yote sisi bado tuko kwenye ushindani, tukiamini kabisa kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kwa hiyo sisi tunaendelea kushindana mpaka mwisho wa mashindano yetu.
Sikuona tena Mudi yao kwenye mchezo. Kitaalamu ilikuwaje?
Labda niseme kitu kimoja. Unajua mwalimu, tunakuwa tuna mambo mengi ya kufanya. Ukiacha kazi ya kufundisha, mwalimu ana vyeo vingi. Kumtengeneza mchezaji psychologically pia ni kazi yangu. Unajua kabisa hapa alipo ametoka kwenye mudi yake kwa sababu moja mbili tatu. Nini cha kufanya arudi? Kwa sababu Inonga mmoja wa wachezaji wangu naotegemea, lakini alipoumia hata wenzake uliona walipata shock kwamba mwenzao ameumia. Kwa hiyo tukaenda tukazungumza kwamba kuumia katika mpira matukio ni mambo ambayo kwenye matukio ya mpira. Kwa hiyo tumezungumza nao akarudi mchezoni, ndio kama ulivyoona. Hakuna mchezaji anakusudia kufanya kosa, especially goalkeeper. Kwa hiyo ile ni sehemu ya mchezo, mengine yote tutazungumza nao kwenye viwanja vya mazoezi.
Sawa. Mimi mwalimu naomba maswali mawili.
Nafikiri swali hili unalirudia na ndio niliuliza swali hili jana, swala la pesa. Nakumbuka leo tu miwani nimeweka juu, lakini pia miwani nimeweka chini. Kwa hiyo nakukumbuka sana. Nilikwambia hivi, walioahidiwa pesa ni nani? Ni wao. Na sisi tuna ahadi zetu za kucheza vizuri na kutafuta alama. Kwa hiyo wao walikuwa na ahadi ya kupata milioni 30 na sisi tulikuwa tuna ahadi ya kutaka alama tatu. Kwa hiyo kila mmoja alikuwa na malengo yake. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu, malengo yetu yametimia, tumepata alama tatu. Sasa lako la pili ulisemaje?
Mabadiliko.
Moja au nyingine. Kunajua ndio maana tunaambia hili ni technical bench. Kwa hiyo kabisa. Pesa coach, madaktari, watu na nini, kwamba watu kwa pamoja, kwa umoja wao. Na hasa yule uliomtaja naye ameplay part kubwa sana. Kwa hiyo nikubaliane na wewe kwamba changes ambayo imetokea kwa wachezaji wetu, naye ameplay part kubwa sana.
Sawa, bonus question mwalimu.